Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele, atafuatiwa na Mheshimiwa Wilfred Mganyizi Rwakatare. Mheshimiwa David Cosato Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii nyeti ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kama kamati yangu ilivyo. Tuko tunajadili Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mambo ya Nje ni wizara ambayo kimsingi huwa inaitwa ni first line of defense, kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Ulinzi ni wizara pacha, na kwa maana hiyo ili vita ipiganwe, Wizara ya Mambo ya Nje inahusika pakubwa. Ukiangalia vita vya kwanza vita vya pili vya dunia kati ya Soviet Union na Ujerumani, Molotov aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje alihusika pakubwa. Hata Ujerumani ilipoivamia Urusi, Stalin alipochanganyikiwa, ilibidi Molotov yeye mwenyewe ndio asimame mpaka baada ya hali kuwa imetulia vizuri, ndio akaenda kumfuata Stalin kumwambia kwamba bwana, njoo kwenye kiti chako uzungumze na usimamie masuala ya taifa hili. Sasa kwa maana hiyo, historia inaonyesha wazi kwamba Wizara ya Mambo ya Nje inahusika pakubwa. Inapozungumzwa habari ya mambo ya amani, Wizara ya Mambo ya Nje inakwenda kuzungumza kwa niaba yetu. Baada ya hapo sasa, vita ikitokea, shughuli inaanza kuhusisha Wizara ya Ulinzi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa maana hiyo, mimi mchango wangu ambao nilitaka ni uzungumze hapa sasa, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ndiyo wizara ambayo inatuwakilisha huko nje, inalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunapata teknolojia za kisasa za mambo ya ulinzi na usalama. Kwa maana hiyo, niombe kabisa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje pamoja na diplomasia ya uchumi, ni vizuri wizara hii ikahusika pia kuhakikisha kwamba tunapata teknolojia za kisasa za mambo ya ulinzi katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nazungumza haya Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu katika kamati yetu tumekuwa tukikutana na Jeshi la Ulinzi na kuna mashirika yetu mawili ya Nyumbu na Mzinga. Mashirika haya yanaonekana kwa kweli bado hatujayatendea haki, kwa maana ya kwamba mashirika haya, kwa mfano Nyumbu, kazi ambayo wanafanya ya kutengeneza fire extinguisher, haya maneno magari ya zimamoto, si tarajio la kitaifa kutengeneza, yani uwe na shirika la nyumba la serikali litengeneze magari ya zimamoto. Mimi nilitarajia wizara yetu ya mambo ya nchi za nje ikakaribishe wawekezaji, kwa sababu yapo matukio kwenye ulimwengu huu wanakofanya maonyesho ya teknolojia mbalimbali za ndege, za kutengeneza vifaru, za kutengeneza vitu mbalimbali. Na wizara hii tuna watu wetu huko duniani wa kutosha. Kwa nini tusishughulike kwenye maeneo hayo kwenda kukaribisha hao wawekezaji wakaja kushirikiana nasi tukatengeneza hivyo vifaa hapa hapa ndani, ili hali ikitokea kama ilivyotokea mwaka 78 na 79, zana hizo ziwe ziko hapa hapa zinatengenezwa hapa hapa. Wale wanaofuatilia vizuri vita vile vya pili vya dunia kati ya Urusi na Ujerumani, Ujerumani ilikuwa iko mbele ya Urusi, lakini kwa sababu Urusi ilikuwa na teknolojia ya kutengeneza vifaru na ndege. Iliweza, pamoja na kwamba ilipoteza watu wengi, lakini iliweza kulihami taifa lake, wakaweza kushinda vita vile vya pili vya dunia kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutengeneza zana za kijeshi nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi mchango wangu mkubwa katika hili, mimi niombe sana wizara yetu ya mambo ya nchi za nje ihusike kikamilifu kuhakikisha kwamba teknolojia mbalimbali ambazo zipo duniani zinazoendelezwa na wenzetu na sisi tuzipate na watu wakaribishwe, kwa sababu tumeona vizuri tu makampuni kutoka Uturuki yamekuja kutujengea reli ya SGR. Wenzetu pamoja wapo ambao tumekuwa na washirika nao wa muda mrefu wa China walishindwa. Ofa yao ilionekana iko juu zaidi kuliko hawa watu wa Uturuki. Waturuki hao wametengeneza vizuri, na kwa maana hiyo hata katika nchi hii kuna mashirika ya defense industry wako tayari na wako sokoni na wenyewe hawa, kwa sababu tumekuwa na uzoefu wa kuweza kuwaengage watu kama hawa, nina imani kubwa kwamba mashirika ya utengenezaji wa vifaa vya kivita wanaweza wakaja kushirikiana na serikali yetu, na tuwe tayari kulipia gharama kama kutakuwepo na gharama yoyote, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inapokuwa kiuchumi basi na ikue pia kiviwanda. Maneno yangu mafupi kwa leo katika wizara hii yalikuwa ni hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.